Na kuporomoka kwa mgodi wa dhahabu katika eneo bunge la Tinderet katika kaunti ya Nandi wamefika katika mahakama ya Kapsabet wakiwa na mabango wakitaka haki kwa jamaa zao waliofariki Januari mwaka 2023. Mwaluse Meshak anatuarifu mengi zaidi.
Mlipuko huo unadaiwa kusababishwa na wachimbaji migodi haramu ambao umesababisha vifo vya watu watatu na kuacha wengine sita na majeraha mabaya, huku familia ambazo ziliathirika zikidai kuwa bado hazijapata majibu ya kuridhisha kuhusu kilichosababisha vifo vya wapendwa wao.
With Karebe Gold Mining Limited entered into one of the mining shafts and blasted a barricade that ended up killing 3 workers of Karebe Gold Mining and injured 6 others fatally.
Kesi hiyo iliyoratibiwa kusikilizwa hapo jana Jumatatu katika mahakama ya Kapsabet na baadaye kuahirishwa hadi tarehe 26 Mei mwaka huu 2026.
Not our wish and the wish of the victims that the matter be adjourned today, but unfortunately we had to accept that issue and for the matter to be given a fresh date.
Mawakili wanaowakilisha familia za waathiriwa wakiongozwa na Mike Lumumba wamesema familia hizo zimepitia kipindi kigumu tangu kutokea kwa mkasa huo mwaka 2023 na zinahitaji haki.
Now for the victims, it has been a hell of a time. The action happened in 2023. We are now in 2026, 3 years later. We have been coming to court ready to proceed, fully armed with all our evidences, advocates ready. But unfortunately, due to the unforeseen circumstances, we had to give in to the issue of the matter being adjourned.
Mawakili hao wanasema kucheleweshwa kwa kesi hiyo kumeongeza uchungu kwa familia ambazo zimekuwa zikisubiri kupata haki kwa muda mrefu. Mwaluse Meshak, TV47.
Na tukiachana.